Na tuko ready kukaa nyuma ya rais. Na Mheshimiwa Rais mahali huko, karibu Mavoko. Na hii mambo ya Saba Saba sijui nini nini, hiyo ni upuzi. Na vijana wetu wana Gen Z, watu wa Mavoko, tafadhalini nawaomba kwa heshima, msitoke Saba Saba kuharibu nchi, kuharibu mali ya Wakenya. Mimi najiuliza swali moja, kwa nini watu wanaandamana? Wakati Mheshimiwa Rais achukua hii kiti, alipata dola ikiwa wapi? Kila mtu anajua mali ilikuwa. GDP ilikuwa wapi? Inflation ilikuwa wapi? Mafuta ilikuwa pesa ngapi? Unga ilikuwa pesa ngapi? Na saa hizi iko wapi? Lakini sasa wakora wana incite watu, wananchi. Wakora walikuwa kwa serikali, mmoja alikuwa vice president, mmoja alikuwa deputy president. Wakora tu wanajaribu kuvuruga watu, akili za watu. Mimi naomba wana Kenya na wana Mavoko na wana Machakos, sisi tutatuliza amani na hakuna maandamano itakuwa Mavoko. Tutasimama na rais na hakuna maandamano itakuwa Mavoko.
Watoto wanaume ndio Gen Z wengi na wanatusikia sisi wamama sana. Sisi tuliwatuliza, hata Saba Saba tumewatuliza. Tumewaambia kwa sababu nyinyi, sisi ndio mama yenu, na mnaona mahali tunakaa tunahangaishwa, msilete vurugu. Tunyenyekee kwa rais wetu, kwa sababu ni baba wa taifa yote na ni baba anapenda watu wake wote, makabila zote za Kenya. Tunyenyekee, tukue nyuma yake.
Kwa majina naitwa Boniface Mutinda. Mimi ni kiongozi wa Gen Z pande ya Mavoko, na sisi wa Gen Z wa Mavoko, Mheshimiwa Rais, unajua sisi hujawahi tuona kwa barabara na hautatuona kwa barabara. Kwa nini? Kwa sababu kitu ya kwanza ni tumeona kwamba juzi hapo hivi ilite mambo ya Ojwang. Kesho yake wakikamuka kwenda hivyo, Boniface ndo huyo. Sasa tunauliza, if wenye hiyo juzi wakiwa nyumbani, there was nobody, no death, no confrontation, no death. But ile siku wanatokea, wanaenda wanafurugana hapa na security forces, mtu kwa ile hasira na kwa bahati mbaya anapatikana huyu anaenda, tunaanza tu kilio tena. Why can't we just do one very simple thing? Sisi serikali iko.